Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mpenzi mtazamaji, siku ya Ijumaa tarehe 26 Septemba mwaka 2025, aliyekuwa rais mstaafu sasa Uhuru Kenyatta aliweza kumzomea moja kwa moja Rais William Ruto kipindi ambacho alikuwa anaongoza kikao na viongozi wa chama cha Jubilee Kenya nzima. Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza tangia, kwa mara ya pili tangia alipoweza kupeana mamlaka kuelekea kwake William Ruto, aliandaa kikao na viongozi wa chama cha Jubilee, mahala ambapo aliweza kumzomea William Ruto na kumwambia kwamba hakuna haja uweze kutuambia wewe sijui wewe ni mtoto wa maskini, sijui wewe mtoto wa hasla. Wakenya wote wanapaswa kuweza kuongoza taifa. Namba 2, kutoka kwenye hotuba yake rais mstaafu ambao niliweza kuisikiliza kwa makini, aliweza kutaja kwamba wakati wa kampeni ambazo ziliweza kupita za mwaka 2022 alijaribu kuwaonya wananchi kwamba William Ruto si mtu mzuri, ila wananchi hawakumsikiliza. Sasa hivi tena yale ambayo aliweza kuyanena yamekwisha timika, yamekwisha timilika. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Namba 3, Uhuru Kenyatta akaweza kusema kwamba lazima kiongozi aweze kujiheshimu ndiposa aweze kuheshimika. Hawezi akahitaji aweze kuheshimika kipindi ambacho anawadharau na kuwanyanyasa wananchi.
Wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Hali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia? Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Yeah. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. I have watched quietly the ongoings of the recent past and greatly admired the tribeless, steadfast courage of today's generations. A generation that knows what it wants and is determined to achieve it, whatever the cost. It is my hope today that as some of us give way, that those same young ones, with the same energy, conviction, and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them to transform the structures of our party. And ultimately, you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny.
So huyo ni Uhuru Kenyatta ambaye anasema kwamba mambo mengi ambayo yeye kipindi ambacho alikuwa mamlakani aliweza kuwaonya wananchi dhidi ya kumchagua William Ruto yamekwisha tendeka. Aliwaambia kwamba mkimchagua William Ruto mtalia, na kwa hakika wananchi wanalia. Anyway, unahisi ni kwa nini Uhuru Kenyatta aliweza kuamua kumulima William Ruto moja kwa moja ikiwa imepita mwezi mmoja peke yake baada ya Uhuru Kenyatta kupatana na William Ruto ikulu kuu ya Kenya, kipindi ambacho muungano wa Afrika, African Union, walikuwa wanaandaa mkutano wa amani pale. Katika kanda hii nitakuchanganulia nikuelezee sababu ambazo ziliweza kumfanya Uhuru Kenyatta kumulima moja kwa moja. And in fact, Uhuru Kenyatta aliweza kukosoa muungano wa broad based government. Uhuru Kenyatta aliweza kukosoa vikali serikali ya broad based government baina ya William Ruto naye Raila Odinga, kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kusema hivi: "We worked to bring greater cohesion in our social construct to reduce ethnic tension and address both social and regional inequalities. This was used against us in the last campaigns and called an attempt to erode democracy. I wonder what they call theirs today." Yaani Uhuru Kenyatta anasema hivi, yeye aliweza kuungana na Raila Odinga ili kuweza kuleta serikali ama kuweza kuleta taifa letu la Kenya pamoja wakati ule wa 2018. Lakini William Ruto akasema kwamba Uhuru Kenyatta waliweza kuungana na Raila Odinga ili kuweza kuharibu nchi, ili kuweza kuiba mali. Sasa nauliza hivi, hii serikali ambayo wameweza kuunda ya handshake sasa hivi watasema nini? Unahisi ni kwa nini Uhuru Kenyatta aliweza kuamua kulima hii serikali moja kwa moja? Piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Number 1, Uhuru Kenyatta alikuwa anapitisha ujumbe akiwaambia wananchi kwamba yeye haungi mkono serikali ya handshake, kwa sababu the same person William Ruto aliweza kukampeni against serikali ya handshake. Yeye mwenyewe sasa hivi anaishi kwenye serikali ya handshake. Aliweza kusema kwamba serikali ya handshake ilikuwa ni ya kuiba mali. Je, ya sasa hivi si ya kuiba mali?
Number 2, Uhuru Kenyatta alikuwa anawaonya wananchi dhidi ya kufanya makosa au kurudia makosa ambayo waliweza kuyafanya katika uchaguzi wa mwaka 2022. Uhuru Kenyatta 2022 aliwaonya Wakenya wasimchague William Ruto kwa sababu watalia. Sasa hivi ameweza kuwakumbusha kwamba si mumeweza kulia, lakini si nilikuwa nimewaonya. So katika uchaguzi ujao msije mkarudia yale makosa, kwa sababu sasa hivi nimeweza kuwakumbusha yale ambayo mliweza kuyakataa. Number 3, Uhuru Kenyatta aliweza kulima hii serikali moja kwa moja kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anazindua candidate wa chama cha Jubilee kuja kumenyana na William Ruto 2027. So Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia wananchi kwamba msihusishe chama cha Jubilee kwamba kiko ndani ya serikali. Sisi hatupo, tuko kwenye mrengo wa upinzani. Na 2027 tutakuja kufanya nini? Kuweka viongozi ambao watakuja kuwania viti vyote, kuanzia kiti cha urais ambacho kitakuwa kinang'aniwa naye Fred Matiang'i mpaka kiti cha MCA. So Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia wananchi kwamba hii serikali imeweza kushindwa kazi, hii serikali imeweza kuzembea. So 2027 chama chetu cha Jubilee kitakuwa kwenye kinyang'anyiro. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, wewe ni team 1 term ama wewe ni team 2 term? Unaunga William Ruto aweze kuchaguliwa tena au wewe unasema kwamba chama cha Jubilee akina Fred Matiang'i, akina Rigathi Gachagua, akina Justin Muturi wao sasa ndio watakuja kuongoza taifa? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.